Wanawake TV.
Muhimu sana ugeni ambao unaongozwa na Waziri wa Uchukuzi Luteni Jenerali Kamal Al-Wazir kutoka Egypt. Ujumbe huu umekuja hapa kwanza kujifunza fursa gani za uwekezaji ambazo ziko hapa Tanzania, na tumeanzia hapa kueleza fursa mbalimbali ambazo anaweza kuzipata katika sekta ya uchukuzi hapa nchini. Kama mnavyofahamu kwamba sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuwekeza kwenye sekta ya uchukuzi. Ni sekta ambayo serikali imepeleka pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi inakuwa, kwa sababu tunaamini sekta ya uchukuzi pamoja na miundombinu mingine ikikua, na uchumi wa nchi yetu utakuwa kwa asilimia kubwa na kwa haraka zaidi. Sasa wenzetu hawa wa Egypt wameendelea sana. Sasa tumekuja tumeeleza miradi mbalimbali ambayo wanaweza kuwekeza. Kwa mfano, tukianzia pale bandari ya Dar es Salaam, tuna mradi mkubwa sasa hivi wa ujenzi wa bandari namba 13, 14 na 15 katika mfumo wa PPP kwa ajili ya ushirikishaji wa sekta binafsi. Mradi huu ni muhimu kwa sababu utafungua sana na utapunguza sana changamoto zinazotokea za meli kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Sasa tumewambia upo mradi huo, na sio muda mrefu tutakwenda bandarini kuonyesha fursa hiyo. Pia iko fursa nyingine ya Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga gati kubwa kwa ajili ya kuteremshia mafuta, ambao pia wataliona eneo hilo, halafu wao watafanya maamuzi. Pia tu watapata nafasi ya hawatofika Tanga, lakini kuna miradi Tanga ipo, kuna miradi mwingine kule Mtwara kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Hatukusimama hapo tu, kama mnavyoona wataalamu wameeleza miradi mbalimbali kwenye sekta ya reli. Kwa mfano kule Mtwara tuna mradi wa ujenzi wa reli kutoka bandari ya Mtwara mpaka Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 1000. Hivi sasa tunatafuta mwekezaji. Pia kuna maeneo ya Tanga kutoka bandari ya Tanga mpaka kwenda huko Uganda tuna mradi mkubwa wa reli, pia tunatafuta mwekezaji. Natafuta mwekezaji kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Kaliua kwenda mpaka Mpanda. Mnajua kule tumewekeza pesa nyingi kwenye ujenzi wa bandari ya Karema, kwa vile tunahitaji wawekezaji watakaohakikisha kwamba watajenga miundombinu hiyo na tutaongeza sana ufanisi kwenye sekta ya uchukuzi.
Nashukuru sana na nimefurahi sana leo hapa kuzuru Tanzania kwa kukaribishwa na mwenyeji wangu Mheshimiwa Waziri Mbarawa.
بزور دولة تنزانيا الشقيقة للمرة الثانية.
Nimezuru au nimeitembelea Tanzania ambayo kwamba ni rafiki zetu, ni ndugu zetu kwa mara ya pili,
معايا وفد كبير من رجال الأعمال والمستثمرين المصريين.
lakini vile vile nimekuja na tume au wajumbe na businessmen mbalimbali kutoka Misri.
جينا نتعرف على الفرص الاستثمارية وإزاي نتعاون مع دولة تنزانيا الشقيقة
Tumekuja kujifunza fursa mbalimbali za biashara na namna gani tunaweza tukashirikiana na ndugu zetu wa Tanzania
في مجالات النقل المختلفة،
katika majali mbalimbali ya uchukuzi,
سواء النقل البحري
ima uchukuzi wa baharini au uchukuzi wa nchi kavu au uchukuzi wa railway au uchukuzi wa anga au uchukuzi mwingine wowote.
أو النقل البري أو النقل السككي، النقل الجوي أو النقل النهري. مصر خطت خطوات كبيرة في تطوير مجالات النقل المختلفة،
Misri imepiga hatua kubwa sana katika kuendelea katika majali ya uchukuzi na usafirishaji,
ونتمنى أن نتعاون مع وزارة النقل التنزانية
na tunatamani sana kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi na Usafirishaji ya Tanzania
في نقل هذه الخبرات إلى دولة تنزانيا الشقيقة.
tuihamishe hii experience yetu kuitoa Misri na kuileta kwa ndugu zetu wa Tanzania,
ما يدفعنا إلى التعاون مع دولة تنزانيا الشقيقة
kitu ambacho kwamba kinatupelekea tushirikiane na ndugu zetu wa Tanzania
هو العلاقات القوية ما بين الشعبين المصري والتنزاني،
ni uhusiano mzuri sana uliopo kati ya watu wetu wa Tanzania na watu wetu wa Misri, wananchi wetu wa Tanzania na wananchi wetu wa Misri,
لأن توجد علاقات قوية سياسية واقتصادية واجتماعية
kwa sababu kunapatikana uhusiano mkubwa sana wa kisiasa, Na kiuchumi.
من فترة كبيرة من أيام الزعيم المصري الرئيس جمال عبد الناصر.
Uhusiano ambao umeanza zamani sana tangia kipindi cha rais wa kwanza wa Misri Jamal Abdel Nasser
والرئيس والزعيم التنزاني جوليوس نيريري.
na mwanzilishi baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
واستغلالا للعلاقات القوية والمتينة بين أيضا الرئيسين الحاليين فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية.
Na kwa kutumia fursa ya uhusiano mzuri uliopo sasa hivi kati ya marais wawili Abdel Fattah Sisi wa Misri na Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania.
Wanawake TV.